Lea Rajab.
Bwana asifiwe.
Saa ingine yeye ni mfupi ama ni mrefu? Ni mrefu eh? Haya, utasikia sauti usipoona sura.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa yale amenitendea. Nilikuja hapa nilikuwa na shida nyingi. Nilikuwa kama niko na mimba nikienda kwa kina bwana, nikifika huko nazaa mtoto, mtoto anakufa. Sasa vile nilielezea Mama Margaret, aliniambia akanileta hapa, mchungaji akaniombea, vile aliniombea hivyo nikashika mimba, vile nilishika mimba nikaambia Mungu, vile ninazanga tu watoto sana sana vijana ndio wanakufa. Niko tu na mtoto mmoja, hata nilikuwa nimekufa tumaini, nasema hata huyu anaenda. Lakini vile nilikuja hapa mchungaji akaniombea, niko na yeye na tena nimefuatisha huyo. Ni haya tu, mbarikiwe. Kwa majina ni Janet Kavere. Mume wangu alikuwa hapa lakini anaenda kazini.
Pigeni Janet Mikai Obuka. Jamani, kwani tunapiga namna hii? Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Mimi nina furaha kuu sana. Nani ako na furaha kama mimi? Mliona ile kitendo nilitendeka?
Kuna mmoja hana furaha yule. Karibu na dirisha.
Nilikuwa na wasiwasi. Hata wakati wenye nilikuwa nakuja hapa, pastor ananiambia, "Osnat, usikuwe na shaka. Amini Mungu atatenda." Na mimi pastor aki niko na wasiwasi. Pastor akanikataza. Lakini wakati wenye niliingia hapa, pastor akaniombea. Wengi walikuwa wanaona vile nilikuwa nasumbuka. Lakini Bwana Yesu alifanyaje? Alitenda miujiza. Wakati sistangu alikufa, nikasema, Baba, kama singekuwa na mimba, singezaa tena. Lakini pastor akaniambia, usitie shaka, Mungu atakubariki. Hii ilikuwa siku yake ilikuwa imeshafika, lakini Mungu atakubariki. Vile nilipopata hii mimba, nilishukuru sana. Hata wazazi wangu walishukuru. Wakati nilipofika mwezi wa kuzaa, kila saa mama anapiga simu, "Osnat, umeenda kazi?" Mimi nikamwambia, "Madhe, sijaenda kazi. Wewe sema tu chenye ulikuwa unataka kusema." Anacheka. The second day, Friday, akaniambia, "Osnat, uko mzima?" Nikamwambia, "Madhe, ni nini? Wasiwasi ni ya nini? Usitie shaka, wewe nyamaza." Nikafika Saturday, nikaanza kusikia dalili. Nikasikia, lakini sikuwa najua ni nini naendelea. Mimi nikaenda kazi, nikaanza kazi yangu kushona. Nikashona, nikashona, nikasikia kitu inaniuma. Ai, nikamwambia mwanafunzi wangu, "Bwana, ninasikia hivi na hivi, lakini hebu wacha niende kwa nyumba nipumzike." Kwenda kwa nyumba nikakuta sistangu amekuja na ufungu na amekuja hapa kanisani. Nikaenda nikakaa kwa mlango. Nikatoka hapa nikaenda mpaka kwa anti yangu. Kufika huko anti yangu nikakuta ameenda nyumbani, nikakuta mtoto wake. Nikaambia huyo mtoto, wapi anti? Na mmepika chai? Mimi nataka chai na mandazi. Jua wanapenda mandazi. Akaniambia hakuna mandazi Osnat, nitakupatia nini? Nitakupatia mkate na hiyo mkate haina blue band. Nikamwambia hakuna shida, nipatie. Akanipatia, nikakula, nikateremka. Kufika kwa nyumba hawajaingia. Nikarudi kazi. Kurudi kwa kazi, nikaambia huyo msichana, aki sisikii vizuri na hawa hawajakuja. Napiga simu na ni mteja. Ikafika kitu saa 4 saa 5 hivi. Nikaambia sistangu Sheila, Sheila, sisikii vizuri, imezidi. Nitafanyaje? Akaniambia, si uko na namba ya taksi? Piga taksi kuja ikakuchukua. Juu ukingojea usiku hapa, hatutatoka. Nikapiga namba ya taksi ikakuja. Nikaambia Sheila, kabla sijazaa usiambie mtu wowote sijazaa. Unyamaze mpaka wakati nitakapozaa. Ukiona kimeumana ndio upige simu. Usiambie mtu yoyote. Nilipofika hapo nikaenda nikakuja Sheila kitu saa 3 saa 4 hivi za asubuhi. Akakuja huko. Akakuta nishazaa, sasa ndio nazaa. Ndio akaanza kupigia mama simu. Mama alipiga shukrani, hata baba hajawahi piga shukrani. Lakini alisema Mungu ni mwema.
Amen.
Ni hayo tu machache. Kwa majina naitwa Osnat Mbona.
Osnat Mbona. Pigia.
Jaenda, jaenda. Ibada ya watoto. Sawa.
Bwana asifiwe.
Hata wewe utakuwa na yako.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Bwana asifiwe. Nilikuwa natetemeka nikisimama mbele ya watu. Na sasa nasema Bwana asifiwe, mimi natetemeka. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Sara Nanjala Jaika. Na mtu mwenye alinileta hapa ningetaka tuwe na yeye hapa lakini hayuko. Alikuwa anaitwa Millicent, a disabled girl like this. Sasa nikikuja hapa nilikuwa nimefutwa kazi, maana nilikuwa nafanya. Nikija hapa nikiingia kwa mlango nilikuwa naomba kazi. Nikaja nikaomba kazi Saturday, nilikuwa kuja Saturday saa 12 kila Saturday kila Saturday. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nilibarikiwa na kazi na tena Mungu akanibariki na mtoto huyu mnaona hapa. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini ilikuwa ni kama maajabu kwa sababu nilikuwa nikiomba kazi lakini nikapatiwa. Pengine mtu alikuja akaomba baraka, hakugojea baraka ije, akaenda mahali pengine nikaweza kupatiwa baraka yake. Hiyo ndio inakuwa kwa roho yangu, nilichukua baraka ya mtu. Bwana asifiwe. Lakini sasa
Unamjua huyo mtu, unamjua?
simjui, lakini kwa roho huwa nasema namna hiyo.
Amen.
Nilichukua baraka ya wenyewe, lakini Mungu ataweza kumrudishia kama atawahi rudi, aendelee na maombi vile inavyotakikana.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba yake hayuko kwa sababu ya shughuli ya kikazi. Sasa sijui kama atawahi kuja, lakini anashiriki PAG, lakini kwa uwezo wa Bwana maombi atawahi kuja wasalamie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niko hayo tu, Mungu awabariki.
Amen. Pigeni makofi. Maina Njoroge. Maina Njoroge. Alafu atapatiwa mtua imetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Magdalene Chebet. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na furaha siku ya leo sababu naitwa mama na mtoto, isipokuwa bwana wangu aendi kanisa, ameenda kazi. Sasa na furaha sababu kuna siku atakuja. Ni hayo tu.
Pigeni makofi bwana yake tutaomba akuje. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kila mtu ananijua na jina langu naitwa Josephine. Nilitoka mambo mingi, nimepitia mambo mingi mpaka leo. Sasa nilikuwa naomba mume kwanza, nikapata mume. Second, vile niliomba, nikaomba mtoto, nikapata Yoshua na nikamuita Yoshua kwa vile tumepita mambo mingi, na vile nilimpata mpaka wa leo nimeshukuru Mungu sana.
Amen. Amen.
Sasa kile ninasema, nashukuru Mungu sana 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 kwa hiyo yote amenitendea, na ile majaribu najaribu, naomba Mungu anipiganie kwa ajili yeye ndio ameniumba, ametuumba sisi. Nilikaa kwetu, mimi ndio nilikuwa wa mwisho. Mimi niko katikati, wasichana wetu wote wameoleka, mimi nabaki kwetu.
No.
Nilikuwa nakuja hapa, nimebeba mimba miezi 10 nikitembea na njia. Mwezi wa 10, nikifika mwezi wa 11 ndio nilizaa Yoshua. Nikampata. Wakati nilikuwa na saa, nilipigia pastor simu usiku. Mtoto anatoka, hatoki. Anatoka, anarudi. Nikauliza ni nini mbaya? Wakati niliuliza hivyo, nikafikiria niombe kwanza. Nikaomba, alafu nikapigia pastor simu. Ilikuwa saa kama saa 7 tukielekea saa 8. Nikapiga simu, nikamwambia pastor mimi nakufa tu. Akaniambia tuombe. Nikamwambia yeye tuombe. Aliomba. Wakati kitambo niseme amen, mtoto alitoka. Na nikashukuru Mungu. Asante sana. Kwa hivyo nimeshukuru Mungu, asante. Ni hayo tu.
Amen.
Baba yake alienda kazi, hawezi onekana kila saa anaenda kazi.
Tutamwombea Mungu ampatie kazi.
Asante sana. Ni hayo tu.
Hallelujah. Pigeni makofi dada yangu. 11 badala ya 9. 11 badala ya nini? 9. Nikafikiri nafikisha 12. Kumbe ni 10, kumbe ni 9 na kumbe ni 11.
Nilikuwa nakuja hapa tukiomba na pastor ananiambia usikae chini, enda tu. Nilikuwa tu natembea naenda. Nasema nitasalia kwa njia.
Hapana. Nikifika kwa nyumba sisai. Hata uchungu uniumi. Nashika mtoto anacheza kwa tumbo.
Okay, thank you, thank you.
Asante sana.
Asante. Mpigeni makofi jameni.